Shalom, shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu. Tunazidi kumtukuza Bwana kwa matendo makuu kabisa anayozidi kutenda kwenye maisha yetu. Tunazidi kuona matendo makuu kabisa jinsi Mungu anavyozidi kuachilia neema mahali hapa. Kama unavyoona, Mungu anazidi kuachilia upako wenye nguvu kabisa kwenye kanisa hili la Uzima Katika Neno hapa Mbande Kiponza. Hayo nayaona ni maandalizi ya sherehe kubwa kabisa ambayo itafanyika Jumapili tarehe 17. Tutakuwa na sherehe yenye nguvu kabisa iliyobeba uweza wa Mungu na uponyaji mkubwa sana kwenye maisha yetu. Na hii sherehe itaongozwa na wanawake wa hapa Kiponza, mji wa Raha, na wameandaa mambo makubwa sana. Ukitaka kuja kuona material walionayo, usikose kabisa kufika kwenye hii sherehe. Na hapa tupo kwenye mazingira ya kuandaa kabisa, kama unavyoona wapambaji wanaendelea, na wapambaji hawatoki mbali, ni hapa hapa. Wana uwezo mkubwa Mungu ameachilia ndani yao. Kwa hiyo naamini wewe ambao utafika Jumapili hapa, kwa kweli utakutana na nguvu za Mungu kubwa sana, jinsi Mungu atakavyoenda kuachilia neema kwenye maisha yako. Kwa hiyo niendelee kukukaribisha sana kwenye hii sherehe. Kumbuka tutaanza saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 8 mchana. Na hii sherehe itakuwa iko chini ya askofu mkuu wa makanisa ya Uzima Katika Neno, Dr. Moses Kingu, pamoja na mama Askofu Bupe Kingu, na wachungaji wote wa kanisa la Uzima Katika Neno watakuwepo hapa Jumapili, pamoja na wageni waalikwa kutoka maeneo mbalimbali watafika hapa. Kwa hiyo kama unavyoona background yangu hii, jinsi Mungu atakavyoenda kuachilia neema na kibali mahali hapa, na kunazidi kupendeza. Sipati picha kufika kesho itakuwaje hii sehemu, kwa sababu naamini kuna mambo makubwa yataenda kufanyika hapa. Kuna uwezo mkubwa kabisa Mungu ameachilia ndani ya watu, hasa hasa kwa wanawake. Kuna vipawa vikubwa sana. Utasikia ngonjera, utasikia mashairi, utasikia namna anavyomtukuza Mungu, namna anavyomwimbia Bwana. Kwa hiyo kuna mambo makubwa kabisa yataenda kufanyika hapa. Niwakaribishe watu wote, wala msikose kabisa. Kumbuka tuko Mbande Kiponza, nyuma ya Free Park. Ukifika hapa utakuwa umeshafika hapa kanisani. Mungu akubariki sana. Bye bye.